Asante sana, asante sana. Asalamu alaikum ndugu zangu. Watu wa bara, asalamu alaikum, lakini hamuyambo. Jina langu ni Abdalla Munyu kutoka Mayakos. Lakini mukoye, lakini leo tuko pwani nakwambia. Mutakula huna asala. Wabe wabe vidongezia. Thank you very much, ladies and gentlemen. I appreciate Kidum here and Boda Boda. Najua weekend, najua great to see all of you here. Najua mwezi iko kwa kona pale wanasema Gurai, watu wa Central Province. Hapa kuna watu nasikia wameenda kwa ATM. ATM ikikuona hivi ikifinya hivi nakwambia toka hapa. Umenizoea. This is what happened. Ukichukua kitu cha mwenyewe kama hataki hivi ndivyo itakufanyikia. Haya. Habadili. Hivi ndio ikawa. Watu wachukua viti za wenyewe, wengine hawajui kuendesha motorbike washachukua. Mbao za mwenyewe zishaenda, ushaona.
Kuja na mzee wa Kiislamu akasema anawapatia wiki moja peke yake, wakiwa hawajalegeza hizo bao atawasomea Albadili.
Haya.
Mbao zitarudishwa na kila kitu kilichochukuliwa kitarudishwa.
Huyo ni
Maana kuna wengine hivyo washafunga mikojo, hawakojoi, wengine hawanyi.
ngojea.
Nazungumza ukweli, sio urongo. Kuna watu hawanyi, hawakojoi.
Ndio hiyo basi, habadili kama hamni DVD. Kwa hivyo tutanunua original au sio? Pigieni jamaa Mombasa makofi. Thank you very much. Mombasa people, wale wako Tanzania, Zanzibari, kisiwani kule Pemba, shukran for joining us. Watizama rudia, wasalimieni wakiwa, wapigeni makofi jamaa Tanzania catching up with us here. And one thing I love about watu wa Mombasa ni kwa kuna matatu zao ziko na zile masayings, methali, eh? Mzee ni we, zingine ziko na meno moja mswaki wa nini? Na zingine zaandikwa mdomo mkubwa chapati waikunjiani. Watu wa Mombasa bwana. Lakini kwanza hebu nirudi shule. Wajua kuna wale watoto wamerudi shule sasa ndio wanaona mara ya kwanza Churchill. Karibuni sana watu wa standard 8. Wapigeni makofi watu wa standard 8. Au kikosa kuwatumia ni shida wanaenda kuleta kwa nyumba. By the way, hiyo remote ni ya baba yako na mama yako. Don't touch that remote, eh? Kama wanataka kuwatch news zote, wacha waangalie, wewe ununue yako. You know, I remember the days when my father, sisi tulikuwa na TV moja ya Sanyo. Do you remember zile za Sanyo? Ile ilikuwa inafungiwa kwa cabinet. You remember it? Ilikuwa hufai kuwasha, ukiwasha inashika moto. So the first thing my father used to come, anakuja jioni, ajue kama imeshikwa, anagusa hivi, akisikia moto, nani amegusa TV? Hiyo ni siku ya vita. Wa siku hizi they have rights. Yeah? Karibuni sana. Just obey your parents. Wale wengine ni wa form 4. Hawa ndio kichwa ngumu. Hawa ndio wanataka kuja hapa Saturday wakatike kutoka asubuhi mpaka jioni na soda moja. I have to go to UB40. I have to go. Na wajui hata wimbo moja. Wanajua tu reason. The reason why I love you. Hiyo ndio wanataka irudiwe kila saa. Yeah!
Reasons why I love you one, let my day you are my son.
I love you so. Hebu na ya Okoye.
Reasons why I love you two, cannot get enough of you.
We have one of the best. Hebu kuja Okoye tuonyeshe wanakatikaje.
Reasons why I love you three, I know that you be there to me.
All right. Wacha uone. These are the four fours wamemaliza.
The reason I will stay with you, I know you love me too.
Wapigeni makofi. Oh, how do you dance that song? All right.
The reason I will stay with you,
Oh, yeah. Oh, yeah.
I know that you love me too.
Oh, hey, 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 hey. Ay.
Oh, Sonny, yeah.
Oh my goodness. Ay. All right. All right. Hey. A big hand. Okay, a big hand. Thank you, thank you, thank you. Hey. Hao ndio walikuwa wa kwanza kuchoma vitabu za chemistry, physics, mathematics. Who wrote Amezidi? Just tutoke wapi? Pangoni. Pangoni hapa. Sitoki, sitoki, sitoki hapa. Hapa, hapa. Uvundo umefanya nini? Uvundo.
Na wanakuambia eleza maana na maudhui kwenye ta. Are you supposed to pass na ametumia 2 words? But I have a very strong feeling our president did Amezidi and he was part of writing it. We ushaona ndio. Na hiyo ndio itakuwa. Na hapo sio pale, hapana. Ni hapa. Na hiyo usije ukafikiri ndio hiyo, hapana, ndio hiyo. Na hiyo ndio, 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 ndio. Hapana, hapana. No, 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 no. Ndio. Ndio, ndio. Bas. But finally, before we get to introduce you my first guest, and I leave you in the hands of very able Kidum, Jelimo. I know Jelimo is the Olympic champion, 800 meters women, and I mean, we salute her. Lakini I believe kuna watu hapa ni opportunity hawajawahi pewa. Tear gas ikitokea ama shida inaitagwa noma mtaani. Hizo record zinavunjwa. Luckily enough, I caught up with one guy during last election na tumekuwa tukimtafuta. He broke a record. We are looking for this man, Oko kutoka Kibera. Look at this. Amemaliza. Look at that speed. Hakuna mahali ya kukanyaka. All right. Ona. Piga, piga, anaenda kumaliza. No support. All right, all right. We'll be right back after the break. Let's go.
Churchill Live. Mashariki na kusini, ili mradi nitafute
Hey, nimechanga
kama magharibi, kaskazini, kupata kile ninachotaka. Wimbo nafasi yote moyoni.
nafasi yako moyoni. Thank you, thank you. All right. I want us to go back. Back when life was good. Wakati an entire family mungepatiwa shilingi 5 muende showground. Ile shilingi 5 ya noti. Do you remember it? Oh, those were the good old days. The days when Blue Band was a festival. Kama mnakula, you do remember Blue Band ya mkebe? Do you remember this Blue Band? This mkebe. Unakumbuka hiyo Blue Band? Ilikuwa inaendaje hiyo advert? Blue Band kwa mkate, jamii iliyo bora na Blue Band. Akisi mmetoka mbali. And then there used to be ile shilingi 5. Unaona hii shilingi 5? Hii ni shilingi 5 na ama ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa ikipotea hivi watu wanatafutishwa hapo hivi kwa nyumba hivi mpaka ipatikane, because hiyo ingenunua mafuta, ingenunua unga, ingenunua what. Na ibakishe ya kununua zile trousers za nylon, unazijua? Ile ukikaa karibu na moto inachomeka hivi ya kunjana hivi. Those were the good old. Oh, don't you miss those good days? I mean the days when, oh my goodness. Na kuna advertisement moja ya Coco, Coco, Coco something, isn't it? The days you used to listen kwa ile kipindi ya Kahawa Wiki Hii. You remember that program, Kahawa Wiki Hii? Coffee Board of Kenya, utumikie wakulima, wasubaji, wananene, anene, yote Coffee Board of Kenya.
Churchill